Mheshimiwa Anna Lupembe atafuatiwa na Mheshimiwa Aida Khenani. Mheshimiwa Alex Gashaza ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi niweze kuzungumzia bajeti yetu ya taifa kwa siku ya leo. Kwanza kabisa ninaomba nimshukuru Mungu ambaye aliyetuumba, ametupa uzima na uhai. Leo tunazungumzia bajeti yetu ya nne kwa ajili ya awamu ya tano. Namshukuru sana Mungu. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba nipongeze sana serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa sana ambayo imeifanya mpaka leo kupitia miradi mbalimbali ambayo Watanzania wanaona miradi ambayo inayotekelezwa na serikali ya awamu ya tano kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania. Miradi ile ya manufaa ya wananchi wa Tanzania kwa sababu inaonekana na pesa ambazo zinazopelekwa kwenye miradi ile na ile miradi inaonekana, sio kusema labda haionekani, inaonekana. Sasa ndio maana watu wanahangaika sana kwa ajili ya hiyo miradi, kwa sababu italeta mafanikio makubwa sana katika nchi yetu na Watanzania watanufaika sana. Sasa hakuna Mtanzania yeyote ambaye anaofunga mkanda. Watanzania wote wameridhika, wanafanya kazi zao kwa sababu wamejua wanatakiwa wafanye kazi ili Tanzania iweze kwenda juu, na tumeona kabisa jinsi gani serikali imefanya kazi kubwa, na leo hii uchumi wetu umepanda asilimia 7.1. Hongereni sana serikali, msirudishwe nyuma, songeni mbele. Ninaomba nimpongeze sana Waziri wa Fedha pamoja na naibu wako, mnafanya kazi nzuri sana. Kazi mnayoifanya tunaiona na jitihada ambazo mnazozifanya tunaziona, na mmekuwa wasikivu, tunavyowaelekeza ndio mnavyofanya. Hongereni sana, endeleeni kuwa wasikivu, nchi yetu itasonga mbele. Mheshimiwa Naibu Spika, katika awamu zote serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ilisema itaunganisha mikoa. Kuunganisha mikoa kwa ajili ya uchumi, mkoa kwa mkoa lazima barabara za lami ziweze kufunguka kwa ajili ya uchumi wa Tanzania. Ni jambo jema, jambo zuri na imefanyika. Tumeona kila sehemu mabarabara ya lami yamejengwa na watu wanafanya shughuli zao za maendeleo. Lakini mimi ombi langu katika mkoa wa Katavi, Mheshimiwa Naibu Spika, ndani ya mkoa wetu wa Katavi, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Katavi haujaungana kwa lami. Kuna kipande ambacho kama kilomita 90 hivi bado hakijawekewa lami. Nayo ilitakiwa iwekewe lami, lakini sasa kuna tatizo kwa sababu ni mbuga ya nyama ya Katavi. Sasa katika ile mbuga yetu ina barabara mbili. Kuna barabara iko juu na barabara nyingine iko chini. Kuna barabara ambayo inatoka Kizi kwenda Sitalike na nyingine ya chini Kibaoni kwenda Sitalike. Tatizo hapa nasema kwa wanyama wanazaliana sana, lakini tukiangalia upande wa chini huku Kibaoni Kizi, Kibaoni Sitalike ndio mazalia ya wanyama wanakozaliana na kuna mabwawa mengi na kuna uchumi mkubwa sana kwa ajili ya hiyo barabara. Na barabara kutoka Kizi kwenda Sitalike wanyama ni wachache sana. Tulikuwa tunaiomba serikali kupitia uchumi wa wanakatavi, mkoa wa Katavi, tulikuwa tunaomba katika barabara hiyo moja au ya Kizi Sitalike iwekwe barabara ya lami ili mkoa ule uweze kufunguka kwa ajili ya uchumi. Na kwa sababu sasa hivi Mheshimiwa Waziri, nimeona katika vitabu vyako unaelekeza kujenga bandari katika eneo letu la Kalema ili uchumi mkoa wa Katavi uweze kukua zaidi. Nilikuwa naomba ili basi mkoa wa Katavi uweze kufunguka, tuwekewe barabara ya lami kutoka Kizi mpaka Sitalike, na vile vile tuwekewe barabara ya lami kutoka sasa, kwa sababu hata standard gauge inakwenda Kalema na bandari inajengwa Kalema, na tunashukuru, tunaipongeza serikali, gati lile limekwisha, na kwenye vitabu vyako Mheshimiwa Waziri umeandika gati limekwisha. Sasa hivi ni mwendelezo wa kujenga bandari kwa sababu ya mazao yote ambayo yanayoenda katika nchi yetu ya jirani ya Kongo. Nilikuwa naomba tujenge barabara ya lami barabara ya lami kutoka Mpanda mpaka Kalema.
Ili ikopo standard gauge ikija inakuta barabara ya lami tayari iko imeshajengwa, basi yale mazao ambayo yanayotarajiwa kwenda kwenye bandari au vifaa mbalimbali vinavyoenda kwenye bandari yetu ya Karema viweze kwenda. Na vile vile hii barabara kwa nini tunaomba ili uchumi ufunguke? Kwa sababu bandari ya Karema ikijengwa, Mheshimiwa Naibu Spika, mazao yote ambayo yanayohitajika kwenda Kongo yatapita na barabara ya lami ambayo tayari tutakuwa tumeshaunganisha kile kipande cha Kizi ambao barabara sasa ya lami itakuwa imeungana ile ya Rukwa Kizi Kibaoni Kizi Sitalike itakuwa imeshakamilika kwa kiwango cha lami. Uchumi utakuwa mkubwa sana ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Ninaomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, na vile vile tulikuwa tunaomba, tunajua barabara ya lami imeishia Vikonge, tulikuwa tunaomba ili tuweze kufika Kigoma, kile kipande cha Vikonge kwenda Uvinza nacho tuwekee barabara ya lami ili sasa tuunganishe mkoa wa Katavi pamoja na mkoa wa Kigoma ili uchumi ndani ya mkoa wa Katavi uendelee kuweza kukua zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, ninakuja kwenye zao la mazao haya ambayo mazao ya kibiashara kama tumbaku, pamba, korosho, kahawa. Ndani ya mkoa wetu wa Katavi tunalima sana tumbaku. Ninaomba Mheshimiwa Naibu Spika, zao hili ndani ya mkoa wetu wa Katavi limeshuka sana. Katika na wengine watu wa Tabora wamesema, tunaomba basi serikali sasa, kwa sababu zao hili lilikuwa zao la kibiashara, Wanakatavi walikuwa wanalitegemea sana kwa ajili ya uchumi, ilikuwa tunaomba tuweze kulipangia mkakati mzuri ambao wananchi wote wanaolima zao hili la tumbaku waweze kufaidika na kunufaika, ili uchumi wa wananchi wa Tanzania wale wanaolima tumbaku waweze kurudisha uchumi wao. Mheshimiwa Naibu Spika, ndani ya mkoa wetu wa Katavi, ili kila mwaka ninalisemea, sisi tuna ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika hili kwa sisi Wanakatavi, matatizo ya maji mkitusaidia kama wenzetu wa Ziwa Victoria ambao walipata maji katika mkoa wa Mwanza, Shinyanga, sasa maji yale yanaenda mpaka Tabora. Nilikuwa naomba sana ziwa hili la Tanganyika na sisi watu wa mkoa wa Katavi litatusaidia sana, matatizo ya maji yakaisha kabisa. Tunaomba tutolewe maji kwenye ziwa Tanganyika kuletewa ndani ya maeneo yetu ya mkoa wetu wa Katavi. Mheshimiwa Naibu Spika, skimu tunalima sana na sasa hivi mvua zetu hazitabiriki, Mheshimiwa Naibu Spika, lakini tuna mabonde mengi makubwa na awamu zote zilijaribu kutengeneza skimu mbalimbali. Kuna skimu ambazo zilitengenezwa zikatoa manufaa makubwa sana. Nilikuwa naomba serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi ijikite sasa kwenye skimu ili sasa kilimo cha umwagiliaji kiweze kufuatiliwa kwa undani zaidi, kitaleta manufaa makubwa na tija ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Ninaomba sana serikali yangu sikivu, ninaomba umwagiliaji sasa ndio utatutoa, utaleta tija, kwa sababu katika mabonde yetu tayari kuna unyekinyeki, mvuke mvuke. Ule mvuke utatusaidia na kuweka utaalamu mkubwa kwenye ulimaji wa mazao mbalimbali kupitia mabonde yetu. Katika mabonde yetu sisi katika mkoa wa Katavi tuna mabonde mengi. Tunaona jinsi gani wananchi wanajitahidi kupitia hayo hayo maji ya kuchotelea kwenye vikopo wakamwagilia, lakini wanatoa mazao. Sasa serikali ikiingiza nguvu yake katika skimu mbalimbali katika nchi yetu, nafikiri tutapata manufaa makubwa sana katika ukombozi wa kilimo katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, bado tuna tatizo TRA. Bado tatizo lipo. Leo hii kuna ndugu yangu mmoja ameenda TRA, amehangaishwa kupata tini. Amefungua kampuni mpya ili apate tini, leo siku ya 7 kupata tini. Sasa tunasema huku TRA kuna tatizo gani, Mheshimiwa Naibu Spika? Tini inatolewa siku moja, ana kila kitu, kafungua kampuni, ana vigezo vyote, lakini leo anakwenda leo siku ya 7 anaambiwa bado si hujaleta si hiki, hujaleta hiki, hujaleta hiki. Sasa kwa nini siku ya kwanza wasimwambie, wasimwandikie vitu vyote TRA? Kwa nini wasimwandikie?
Imeshakuwa bado usumbufu TRA, mpaka yule dada akaanza kuwafokea watu wa TRA. Anasema nyinyi vijana, nyinyi ndio mnaowafanya hawa watu wakubwa wanatumbuliwa kila siku kwa ajili yenu nyinyi. Ninaomba Mheshimiwa Naibu Spika, bado huyu kamishna mpya bado ana kazi. Tunaomba uzikaze kwa sababu bado vijana wako hawajaelewa somo.
Asante sana Mheshimiwa, muda wako umekwisha.